Mchanganyiko wangu nimeuchanganya kwa muda wa dakika 30. Sogea hivi uchukue kwa. Unaonekana kabisa, umeona namna ulivyokuwa mzito, unatakiwa kuwa mzito. Hatua inayofuata baada ya kukoroga mchanganyiko wangu vizuri kabisa muda wa dakika 30, naona umekuwa mzito sasa. Hatua inayofuata nitaweka glycerin, nitakuja nitaweka pia rangi, nitaweka perfume, nitamalizia CDE. Kazi ya CDE yenyewe inatoa muwasho na pia inaongeza wepesi au tuseme inasaidia kuleta utelezi kwenye sabuni ya kunawia mikono. Kwa hiyo sasa hatua inayofuata nitaweka glycerin. Nitatumia hivi, unaweza ukatumia vijiko vya chakula vitatu au ukachukua hivi vizibo vitatu, inatosha. Endelea kukoroga, umeweka glycerin vijiko vitatu au vikopo hivyo vitatu, endelea kukoroga vizuri. Nafikiri unaona kabisa mchanganyiko wetu unaendelea vizuri. Unakoroga vizuri kabisa, usiwe na haraka, upande mmoja tu basi. Baada ya hapo tutaweka rangi yetu. Rangi tutatumia nusu kijiko tu. Rangi ukiweka nyingi na haribu, inakuwa ni kali sana au inachukiza. Kwa hiyo nusu kijiko tu. Mimi hapa nimeipima hii, nitaitumia mara mbili tu. Unaendelea pia kukoroga sana. Naona sabuni yetu inavyobadilika inakuwa ina rangi nzuri kabisa. Rangi ziko za aina nyingi, lakini mimi wateja wangu wanapendelea sana hii rangi. Unakoroga vizuri kabisa. Hatua inayofuata baada ya kuweka rangi, sasa tutaweka perfume au tunaweza tukaweka hiki hapa. Hii inaitwa CDE. Kama nilivyokuambia, hii tutatumia mils 100, lakini mimi nitatumia tu vikopo hivi taweka. Na hiki ni cha sita. Taangalia namna sabuni yangu itakavyoonekana. Tumesema CDE hatuweki kwenye sabuni ya chooni, hutakiwi kuweka, ila ya kunawia mikono au labda ni ya kufulia, basi utaiweka. Naona kabisa sabuni yetu sasa inaelekea kuwa nzuri kabisa, yani imekuwa nzuri kabisa, inapendeza. Unakoroga vizuri, hakikisha unakoroga kama dakika 5 ili mchanganyiko wako wote ukae pamoja. Sabuni yangu ni nzito, inafurahisha kabisa na haina mapovu kama wengine wanavyotengeneza mapovu yanajua mpaka juu, hapana. Sasa baada ya hapo, kitu cha mwisho kabisa nitachokimalizia kwa siku ya leo, tamalizia na hii perfume. Hii ni aina ya Frizz. Nitaweka tu vijiko viwili au vikopo hivi viwili, vizibo hivi viwili inatosha. Ukiweka kali sana inachukiza. Au unaweza ukaweka kimoja pamoja, unaweka kimoja na nusu inatosha. Usiweke kali sana. Unaendelea kukoroga vizuri kabisa, koroga vizuri. Basi sabuni yetu sasa inanukia vizuri, ina marashi mazuri na kama unavyoiona. Sogea hivi uchukue pakubwa.
Pakubwa.
Sabuni yetu iko vizuri kabisa na hapo sasa imekamilika.
Kwa mfumo huu wa sabuni naweza nikaipaki muda huu ikaenda kwa wateja wangu, au nikasubiri masaa 2 au saa 1 ikawa tayari. Kwa hiyo nawakaribisha sana muendelee kujifunza video zangu zingine. Karibu tuendelee kujiunga kwenye ujasiriamali, uchumi unalipa. Karibuni sana.
Ndio.